Nataka tuende katika Yohana sura 14. Kuna mambo machache tu nataka nizungumze kwa ufupi. Mbarikiwe ambao mmejitoa kufanya kazi na kazi imefanyika ya ujenzi. Haleluya. Hatuwezi tukawa tunasema tu tuko rohoni wakati hakuna hatua zozote tunazofanya zinazoweza kuonekana au kuonyesha tulivyo rohoni. Leo kuna neno moja nataka tuliangalie hapa. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nataka tuliangalie neno hilo kwa upana zaidi, wa kiroho, sio kwa wingi wa maneno. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu anaanza kuzungumza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Unamwamini Mungu katika maeneo gani? Tatizo liko hapa tu, limewekwa wazi na Yesu. Tatizo lipo katika kuamini. Sio kwamba hayupo, sio kwamba hawezi. Yupo na anaweza. Shida iko kwenye kuamini. Sio Mungu, shida sio yeye. Yeye anasubiria kuamini. Yesu akarudi sasa akasema, kama mnamwamini Mungu sawa sawa, sasa niaminini na mimi. Kwenye kuamini. Kama utachelewa kuamini, unachelewa kupokea. Na kama hauamini kabisa, yeye anadumu kuwa wa kuaminiwa. Kwa wanaomwamini anafanya kazi. Kwa wasiomwamini ni kama hayupo. Mimi ninaposhughulika na habari ya kuombea watu, huwa sio mimi ninayetenda kazi. Narudia tena hili neno. Na ndio maana sitaki sana mimi unitukuze sana.